Mazungumzo yangu na Maria Mwamsojo kwenye exclusive interview. Karibu sana.
Hey, hey.
Magical.
Ooh. Hallelujah. Yeah. Eti wamekaa pembeni yako wanajadili juu ya kesho yako, wengine hawaamini mipango yako. Mwamini Mungu atakukumbuka nawe. Wajua umekosea, huwa umepotea, kuambia hizo siri zako, mdomo umeponza kichwa, kweli unaumia, unalia, tumaini limepotea. Oh, siri zimewashinda wengi kwa sababu ya kuongea ongea maono yao. Hata Yusufu aliuzwa utumwani kwa sababu ya kuongea ongea maono yake. Unaweza kuambia kila moja, unaweza kueleza kila moja, ukizani wote wanakuwazia mema. Tambua adui ni wa malangoni mwako, mwambie Mungu, nifundishe kuwa na siri. Yeah. Ooh, ooh, ooh. Hivi siri ya nini? Oh. Siri ya nini? Siri ya nini? Siri kwa maono yako. Eti ina faida gani siri? Eti siri ya nini? Hivi siri ya nini? Siri kwa maono yako ina faida.
Oh, jamani, ni ule wakati ambao tunakuwa tunapata nafasi ya kuyafahamu mengi zaidi kutoka kwa mgeni ama wageni. Yes, exclusive interview. Leo niko na Maria Mwamsojo humu ndani kuweza kuyafahamu mengi zaidi kutoka kwake. Karibu sana Maria.
Asante sana kaka.
Aha.
Asante sana.
Safi sana. Mimi nimefurahi kuwa na wewe leo bwana.
Nimefurahi pia kaka. Yes.
Kwa sababu najua nitapata vitu vingi sana.
Kama kawaida.
Wakati umekutana na hili jina la Maria hili ulipokuwa umezaliwa, ulilifurahia?
Ndio. Mm. Ya, nimelifurahia nikiwa mkubwa maana nilivyokuwa nilikuwa mdogo. Sasa sijui.
Sasa pale unaanza kujitambua sasa bana, wewe ndo Maria sasa.
Yeah.
Unaanza kujitambua wewe ni Maria.
Yeah.
Ulilipenda jina?
Yeah, nalipenda, nalifurahia sana.
We, umezaliwa wangapi pale home?
Yeah. Oh, tuko watano.
Watano.
Mm.
Safi sana.